Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah leo tutaangalia faida mbalimbali za Ayati Kursi. Ayati Kursi ni aya mama miongoni mwa aya zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na hii ndio aya mama wa aya zote zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Aya hii kipindi inashuka ilishushwa na malaika 70,000 wakimsindikiza Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo aya nyingi zilizoshuka katika vipindi tofauti tofauti na zipo sura nyingi zilizoshuka, lakini hakuna aya hata moja au sura hata moja iliyoshushwa na malaika wengi kama ilivyoshuka aya hii, Ayati Kursi. Sasa hii Mwenyezi Mungu alikuwa anataka aoneshe ni jinsi gani na umuhimu gani aya hii inavyoweza kuwa na nguvu na ni kitu kitukufu. Aya hii ina faida nyingi sana, ina fadhila nyingi sana. Zipo hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mtu atakapomaliza kuswali swala ya faradhi akawa ni mwenye kusoma Ayati Kursi, basi hakuna kinachoweza kumzuia kuingia peponi isipokuwa kifo. Lakini msomaji wa Ayati Kursi anaposoma wakati wa kwenda kulala, basi mtu huyu hakaribiwi na shetani wa kijini wala wa kibinadamu. Lakini Ayati Kursi ina majambo mengi sana. Ayati Kursi ina uwezo wa kumuunguza jini mtumikia uchawi ambaye ameingia katika mwili wa binadamu. Lakini vile vile Ayati Kursi ina uwezo wa kumfunga jini ambaye analeta vurugu katika kichwa. Sasa leo nitakupa faida tatu au tano za aya hii katika tiba. Faida ya kwanza ya Ayati Kursi, kama unahitaji usionekane na adui zako, awe mwizi, awe jini, awe kibaka, awe mwanga, awe mchawi. Sasa kama unakwenda sehemu fulani, labda unakwenda safari yako, lakini unataka ukifika eneo lile kule, basi usiwe ni mwenye kuonekana na wale maadui zako au yule yoyote yule atakayekukusudia kwa ubaya, basi asikuone. Basi cha kufanya unatakiwa ujue unaisomaje hii Ayati Kursi. Katika usomaji ndipo tunapopata faida, kwa sababu si kila usomaji unaweza ukakupa matokeo. Kwa mfano, mtu anasoma mara moja mara mbili hawezi kupata yale matokeo tunayoyataka, ila kuna utaratibu maalum wa kusoma dua au aya za Qur'an. Sasa iwapo kama unahitaji, unakwenda sehemu, unataka ukifika huko basi yule adui yako au wale watakaokuwa wamekusudia kwa ubaya sio ni wenye kukuona, soma kwa manuizi kwamba ya Rabbi, kupitia baraka na utukufu wa maneno yako haya matukufu ya Qur'ani, nasoma mimi nahitaji unikinge katika macho ya watu watakaokuwa wamenikusudia kwa ubaya, awe jini, awe mwanga, awe mwizi, awe mchawi, awe kibaka, basi asiwe ni mwenye kuniona. Basi utaisoma Ayati Kursi kwa idadi ya mara 70 katika kikao kimoja bila kuondoka eneo hilo. Kisha ukishamaliza utaondoka sasa kuelekea eneo hilo, kama ni kwa njia ya gari au njia yoyote ile ya usafiri wote, basi utaenda na Mwenyezi Mungu atakujalia taufiki ya kukukinga na maadui. Na kuna baadhi ya wakati unaweza ukashangaa kwamba mtu anakuja na kuulizia, bwana wewe hujamuona fulani, na anayeulizwa ni wewe mwenyewe, basi wewe usije ukamshangaa kwamba huyu mtu kwa nini ameniuliza mimi na wakati mimi ndio mimi. Huenda huyo mtu alikuwa amekukusudia kukufanyia jambo baya ambalo lingeweza kukuzuru. Lakini pia Ayatul Kursi tunaweza tukapata faida ya mtu kama amefungwa magereza au yuko mahabusu na yeye anahitaji kuondoka au kufunguliwa kutoka katika mahabusu, anaweza akatumia Ayatul Kursi na ikawa ni yenye kumletea faida ya kutoka huko mahabusu. Cha kufanya iwapo kama umefungwa au na ndugu yako aliyefungwa mahabusu au jela, basi akawa ni mwenye kuhitaji kuondoka au kuachiwa huru, anatakiwa asome Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 1001, huku akiwa anatia nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi wa yeye kuachiwa huru. Atafanya hivyo angalau kwa muda wa siku 7 mfululizo au siku 14, na inshallah Mwenyezi Mungu atatengeneza mazingira ya huyo mtu kuachiwa huru na atarudi uraiani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni Ayatul Kursi, ni aya kubwa, ni aya ina majambo mengi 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 sana. Lakini vile vile Ayatul Kursi ina uwezo wa kuleta maelewano ndani ya nyumba au katika familia. Iwapo kama ndani mama, baba, watoto hawaelewani au kuna ugomvi wa hapa na pale, basi kupitia Ayatul Kursi mnaweza mkalimaliza tatizo hilo. Iwapo kama kuna magomvi au kutokuwa na maelewano katika mji au familia au jamii fulani, basi cha kufanya isomwe Ayatul Kursi katika maji au katika kinywaji chochote, alafu itasomwa kwa idadi ya mara 41. Na hii inaweza ikasomwa na wanafamilia wote au wale wanaojua kusoma hiyo Qur'ani, mkatia nia yenu kwamba ya Rabbi, sisi kusoma kwetu Ayatul Kursi hii au maneno yako haya matukufu, tunahitaji utupe maelewano ndani ya mji huu, tunahitaji utupe maelewano ndani ya familia, tunahitaji utupe maelewano ndani ya hii jamii tunayoishi. Basi mtaisoma Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 41, na kama mnasoma wengi mnaweza mkagawana, huyu akasoma 3, mwingine akasoma 5, mwingine akasoma 7, mpaka zikatimia zile idadi ya 41. Kisha mtatia nia yenu tena, alafu mtayapuliza yale maji ambayo mmekuwa mkiwa mnasomea yale. Sasa kama mnasoma wengi, hapa itabidi kila aliyehusika na kusoma dua apulize yale maji kwa idadi ya mara 7. Anachukua kile kikombe au kile kijagi ambacho chenye maji yale, anapuliza mara 7 mpaka nyinyi wote mliosoma ile dua muwe mwenye kumalizika. Kisha maji hayo watakunywa watu wote waliokusudiwa kuletewa au kuwa na maelewano. Kama ni baba, mama na familia nzima, basi watafanya hivyo, wote watakunywa maji hayo. Na kama ni watu wa jamii au familia kubwa, basi watafanya hivyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia wepesi kabisa wa kuweza kuelewana. Lakini vile vile Ayatul Kursi ina uwezo wa kumkinga mtoto mdogo na mabalaa mbalimbali. Sasa watoto wadogo wanapozaliwa huwa wana mitihani mingi, maradhi, kuchezewa na mashaitani, kuchezewa na washirikina. Sasa nyakati za usiku unakuta mtoto anapiga kelele, analia sana. Basi ukihitaji kumsomea au kumfanyia kinga maalumu kwa ajili ya kumwepusha na hayo mazongo, basi utamsomea mtoto huyo Ayatul Kursi mara 40, kwa idadi ya mara 40, huku ukiwa umemshika kichwani. Na utafanya hivyo kwa kutilia nia kisomo chako hicho ni kwa ajili ya kumkinga na mabalaa na mitihani mbalimbali ya kijamii na kishirikina. Na inshallah Mwenyezi Mungu atapata kukingwa mtoto huyo na mabalaa mbalimbali. Lakini vile vile mwisho katika faida, japo si kwa ulazima, lakini faida ni nyingi. Ayatul Kursi kwa yule ambaye anahitaji kupata mali au utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila kafara, anaweza akaupata utajiri huo. Kikubwa au kinachowafelisha wengi hapa ni subira. Subira, unaweza ukaambiwa dua hii au utaratibu huu ufanyike kwa muda wa siku kadhaa, kwa utaratibu kadhaa.
kwa idadi kadhaa, ila yule mtu akawa anafanya kwa chini ya kile kiwango au zile siku akapunguza, hawezi kupata matokeo. Kwa lazima afanye kwa utaratibu huu. Iwapo kama mtu anahitaji utajiri wa halali au kupata mali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi asome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 1100 katika kila usiku kwa muda wa siku 41. Kwa hiyo hii itasomwa kwa idadi ya mara 40, kwa idadi ya mara 1100, lakini zisomwe usiku. Sasa wewe utakachokifanya, utasubiri usiku utakapoingia baada ya swala la ishai, au kama utakwenda kulala ni vizuri zaidi ulale kidogo, alafu zeni uamke. Kisha amka utapata udhu wako, alafu utaelekea kibla, alafu utatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma maneno yako haya matukufu, nahitaji unipe utajiri wa halali kutoka kwako na mali za kutosheleza. Basi utasoma Ayati Kursi kwa idadi hiyo, na utasoma mpaka itakapofika mara 1100. Ukifika hapo basi utainuka, utaswali rakaa 4 za swala ya suna ya haja. Sasa kwa kuwa ni usiku, hizi rakaa 4 hautoziunganisha, utaziswali rakaa mbili mbili. Lakini zile rakaa mbili za kwanza, rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha ambayo ni Suratul Alhamdu hiyo. Ukishamaliza utasoma na zile aya mbili za mwisho za Suratul Bakara, aya ya 285 na aya ya 286 zinazoanza kwa kusomeka baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun qulu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariku baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukalifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuna alal qaumil kafirin. Utasoma aya hizo mbili kwa idadi ya mara tatu. Kisha utaswali tena rakaa ya pili, utasoma Suratul Fatiha na hizo hizo aya mbili utazirudia mara tatu. Kisha utatoa salamu kulia na kushoto. Ukishamaliza utapanda tena kuswali rakaa mbili za Suratul Haja, na katika rakaa ya kwanza kwa hizo mbili za mwisho utasoma Suratul Fatiha moja, alafu utasoma na Iza Zulzilati mara 15, ile sura inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu malaha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawmaidhin yasuduru nnasu ashtatan liulau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hii sura utaisoma mara 15. Kisha utamalizia rakaa ya mwisho utasoma Suratul Fatiha, alafu utasoma na Ikhlasi mara 25, ile kul huwallahu wa kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utakuwa ukirudia rudia hii sura mpaka kwa idadi ya mara 25. Kisha ukishamaliza kuziswali hizo rakaa mbili na kutoa salamu, utaanza tena kusoma Ayati Kursi kwa idadi ya mara 1100. Kisha utamuomba Mwenyezi Mungu dua zako hapo baada ya kumaliza kisomo chako, kisha utaendelea na mambo yako. Kwa hiyo utasoma kwa idadi hiyo na kwa utaratibu huo kwa muda wa siku 41, na utasoma nyakati za usiku. Ayati Kursi inasomekaje? Ayati Kursi ni ile inayosomeka baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyu samawati wal ardi wa la'uduhu hifdhihuma wa huwa al-aliyyul azim. Hiyo ndio Ayati Kursi na ina faida nyingi, lakini hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kutoka katika Ayati Kursi, aya mama, aya yenye maneno 170 na herufi zake ni 50, ina maneno 50 na herufi zake ni 170. Inshallah usisahau kusubscribe, kulike na kushare kama utakuwa umelipenda somo hili, ukaweza ukamrushia na mwenzako akawa ni mwenye kupata faida namna kama hivi. Lakini vile vile utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kikengele itakuwa ni sababu ya kupata notification kila nitakapokuwa nimetoa darasa mpya au nitakapokuwa nimeachia posti mpya, utakuwa kwanza kabisa kuipata katika simu yako. Inshallah tukutane katika darasa lingine, siku nyingine, wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.